Ni mimi Mama Sofia Tunza, mke wa Mwalimu Bone. Nakiavaambia mimi yani niseme magonjwa yangu hii ambayo imenitokea ni mama yangu mzazi na mzazi mwenzangu, baba wao ya wale watoto wangu wa mbele wakubwa, ndo walikuwa taka kuniua, na ndo waliuaga mtoto wangu ule kijana wangu, mama yangu mzazi mimi aliyenizaa. Kumbe mama yangu mzazi na huyo mzazi mwenzangu walikuwa mke na mme tangia Afrika, na walikuwa furahii mimi kuolewa na mwanaume mwingine.
Wapenzi wasikilizaji wa Red Pro Media, naitwa Boss Elvis kama vile jinsi mnavyojua, na karibuni sana kwa siku ya leo, siku ya kipekee sana ambayo mnakutana na mimi kwa ajili ya kupiga story. Ni wazi na ni kweli kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado kuna vitu vingi sana vinaendelea, na saizi nilikuwa nipo busy sana kufuatilia mambo ya Banyamulenge, Wanyamulenge waliopo maeneo ya Kamanyola, zile propaganda na siasa ambazo zinaendelea pale za baadhi ya wao kuona kwamba wananyanyasiwa na wengine pia wamekuwa wakiongea wazi kwamba ni propaganda zile ambazo ni za Kagame. So nina vitu vingi sana ambavyo nilikuwa nataka kwamba bana hii muda ni focus sana kwa ajili ya kuvizungumzia, lakini nasikitika kuambia kwamba leo itabidi kidogo niachane na taarifa zangu ambazo napenda sana kuzungumzia hivi kwamba nizungumzie mambo ya nyumbani. Karibuni sana bana, usiondoke please. Hii pia ya leo itakufurahisha kwa maana kuna somo nyingi sana ya kujifunza hapa. Ni wazi kweli kwamba kabla sijaanza kuzungumzia siasa za Kongo ambazo ndo hizi najikita sana huko na nimependa sana ya maisha ya kuzungumzia siasa ya Kongo, maana ndio hivyo uzalendo namba moja kwanza. Kabla sijaanza kuzungumzia hivi vitu bana, nilikuwa najitafuta tafuta, na katika kujitafuta tafuta akili yangu moja ikaniambia kwamba gusa gusa vitu vya nyumbani. Nyumbani ni sehemu ambako naishi. Naishi Boise, Idaho. Idaho ni state ambayo ipo Marekani, au ni nini state tunasemaje kwa Kiswahili, lakini ndio hivyo, kwa wale tu mnaojua ni kwamba ni state iliyopo Marekani na mji wake mkuu ndio hivyo Boise. Kuna miji ambayo imekuwa mashuhuri hapa Marekani na kuna miji mingine ambayo haijakuwa mashuhuri kivile. Maana yake ukiwepo labda Afrika, ukisikia Marekani unaona Chicago, New York, California, Seattle maybe na kadhalika, lakini sisi pia tupo Marekani na tunafurahia hapa tulipo. So hapa nimekuwa na jamii ya ndugu zangu wa Afrika, Wakongomani, Warundi, Wanyarwanda, wa Tanzania, na sehemu yani sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo nilipokuwa najitafuta tafuta nilikuwa nagusia sana shida za hapa nyumbani. Na kuna moja ya kesi ambayo iliwahi kutokea. Hii kesi ilikuwa na uzito wake. Kwa maana kabla hata hiyo kesi kutokea niliwahi kuwa nagusia gusia vitu vya pombe, mambo vijana jinsi wanavyojivuruga vuruga na pombe, alafu wanakutana kidogo na mkono wa chuma wa kuwafikisha gerezani, polisi wamekuwa wakiwashika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa navigusa kwa lengo la kutaka kusaidia jamii yangu kwamba wanatakiwa wachukue hatua, lakini mapokeo yalikuwa tofauti sana. Wengi kuliko ku focus na topic walikuwa wananinyoshea mimi vidole na kuchukizwa sana na kile nilichokuwa nakifanya. Utafikiri labda mimi ndo sasa nimekuwa nikiwafunga wale vijana ambao wanatupwa gerezani, na kati lengo langu mimi lilikuwa ni kutaka tu kuwaambia kwamba achaneni na haya matendo, mkanyoke kwenye mstari ambao unanyooka. Lakini hali hiyo ikaendelea mpaka kuna tukio moja nzito ambalo liliwahi kutokea hapa. Kuna mwanadada ambaye jina lake anaitwa Tunza, kama vile jinsi mmeshasikia utangulizi wa zile audio akiwa anazungumza. Huyu Tunza alipoteza mtoto wake wa kiume. Alikuwa ni mtoto wake mpenzi sana, yani mtoto wake pendwa. Lakini kifo kilichotokea kilikuwa ni kifo cha kushangaza, kifo cha kushtukiza, kifo kinachofikirisha maswali mengi. Mtoto alizama kwenye maji.
Mtoto alizama kwenye maji na ilikuwa maeneo fulani, kuna kijiji fulani ambacho kuna town fulani ambayo inaitwa Middleton, ndo alizama kule. So taarifa za confirmation kabisa kwamba kwa maana watu walikesha usiku wote wakiwa wanamtafuta yule mtoto na hawakuweza kumpata kwenye hicho kiziwa, yani kwenye ziwa hiyo ambayo alikuwa amezama. Taarifa za mtoto zilikuja kwenye kama mida ya saa 3 za asubuhi vile. Nakumbuka niliwahi kumpigia one of my brother, akawa ananiambia, nilimpigia nikawa namuuliza vipi, kwa maana nilikuwa nampigia hivi kwamba nipatie address ya sehemu fulani. Akawa ameniambia bana, tukio lilitokea lakini ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Akaniambia kifo cha yule mtoto. Bana, ilikuwa ni habari ya kusikitisha sana. Kwenye mida ya saa 3 hivi ndo aliniambia. Ilipofika saa 6 tayari habari zikawa zinavuma kila sehemu. Kila sehemu ya Boise ikawa inavuma habari ya mzee ambaye jina lake anaitwa Baruti, mzee Baruti, kwamba ndo amehusika na kifo cha huyu mtoto. Huyu Baruti ni nani kwangu? Huyu Baruti ni mzee ambaye naheshimiana naye, na kipindi kile tulikuwa na urafiki, sio urafiki ule wa karibu, lakini ni urafiki ambao nikikutana na mzee wangu heshima zake nampatia na ananipatia pia heshima zangu kama vile kijana wake, ni wazee wetu wa mkartie, yani wazee wetu wa mtaani ambao tunaheshimiana nao. So zile habari nilipozipata nikawa nasema damn, Baruti, mzee Baruti ndo ameua. I say, mbona habari kama vile nafikirisha, lakini well at same time nikajikuta ni vitu ambavyo ndo hivyo nataka nidili navyo kwenye media kama media. Sasa navipelekaje? Maana saa 6 ya mchana habari zimeshaenea kila sehemu kwamba bana mzee ndo nini, mzee ndo nini, mzee ndo hivyo, amehusika, amehusika, amehusika. Kama amesema bana, mbona habari inavuma kama upepo. Yaani inavuma kwa kasi mno sana. Ikabidi nini nianze utaratibu wa kuangalia jinsi gani ya kutafuta taarifa ya habari. Na ndipo pale nilipoenda kwenye eneo la tukio ambalo kwenye msiba kabisa. I think ilikuwa ni the next day, siku iliyofuatia. Nikawa nimeenda kwenye msiba pale. Kweli watu walikuwa wanalia wengi, watu walikuwa kwenye majonzi, kwenye maumivu. Lakini pale kabla sijaanza niliwatafuta wengi sana. Niliwatafuta mme wa mwanamke muhusika ambaye jina lake anaitwa Xaverino, ambaye ni mume wa Tunza. Nilimtafuta nikafanya naye mahojiano kwanza ya jinsi ya kutengeneza kipindi. Yaani tulikuwa tumekubaliana kwamba tutafanya interview. Unaelewa? Na baada ya pale akanipigia simu. Sasa mimi kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kipindi kile nikakuwa na rekodi. Nikawa na rekodi pia hata mazungumzo ya Xaverino, licha kuwa sikuwahi kuiposti kwa sababu mbele ya safari huko hakuhusika kwenye ile kesi zilizoendelea, nikaamua niachane naye. Na ni kweli kwamba si tu yeye ambaye nilikuwa namrekodi. Nilikuwa na rekodi watu wengi sana hivi kwamba nitafute taarifa za kufikishia watu, aidha moja kwa moja wakiwa wanajua au hawajui. Lakini wengi ambao walikuwa hawajui, endapo nilijikuta huko mbele kwamba hawahusiki kwenye kesi, basi niliwatoa kwenye zile kesi hawakuhusika nazo, kwa sababu nilihakikisha kwamba pia nawaacha wenyewe sehemu salama na mimi pia najiacha sehemu salama. Lakini tulipanga kwamba tutafanya sasa in public, ya public ya kuzungumza. Ila pressure iliyoendelea pale kwenye interview ambayo alikuja kuiona nimekifanya na mwenyekiti wa M ya Babondo, M ya Mbondo. Ilimpatia wakati mgumu kiasi kwamba akagairi swala la sisi kufanya interview tena. Lakini zilikuwa ni moja ya changamoto ambazo nilikuwa nazipitia kipindi kile, kwa sababu ukipiga jiwe akiona imempata huyu basi atakuja kureact. Lakini nilimpataje mwenyekiti wa Wabembe wa hapa Boise, Idaho, kwa ajili ya kuzungumza naye? Nilipofika pale nilimkuta my brother ambaye nampenda sana, anaitwa Bonane. Huyu ni one of my brother ambaye kipindi kile ndo alikuwa mwenyekiti wa Wabembe. Kabila la Kibembe na makabila mengine mengine pia hapa Marekani wamekuwa na utaratibu fulani wa kutafuta kiongozi fulani ambaye anaweza kawaongoze, kwa sababu kuna hizi shida shida za kijamii ambazo katika namna moja au nyingine zimekuwa msaada. Hizi kamati zao ambazo wamekuwa wakizitengeneza, licha ya kuwa pia kwa wengine wamekuwa wakilalamikia kwamba zimekuwa chanzo cha kuongeza matatizo, licha kuwa wengine wamekuwa wakiona kwamba ni kimbilio la kuwaokoa kwenye matatizo. Lakini ndio hivyo, katika jamii kuna mitazamo yote, kuna wale ambao watapenda kitu, kuna wale ambao watachukia kitu. So yule kama mwenyekiti nikawa nimemfuata. Na ukiachana pia na kofia la yeye kama mwenyekiti, alikuwa na uzito mwingine pia kwenye familia. Nafikiri alikuwa ni kaka wa dada ambaye amefisha, Amefisha mtoto ambaye ndio Tunza. Nikawa nimemuuliza pale mazingira ya kifo jinsi ilivyotokea, akawa anaongea. Lakini katikati mwa interview yetu, huku nikiwa najua lengo langu ni nini haswa na sababu kubwa ni nini ambayo namtafuta hivi kwamba tuongee, nikawa nimemchomekea swali. Swali langu lilikuwa ni kwamba imezagaa uvumi wa kwamba mzee Baruti ndo ameua huyu mtoto. Kuna ukweli gani na wewe kama kiongozi una lipi la kujibu? Akawa amesema kwamba hapana, Baruti hajaua, na nawaomba watu wamtoe Baruti kwenye midomo, kwa maana yeye hahusiki na kifo cha huyu mtoto. Kwa hiyo kesi tukawa tumemaliza. Uvumi ambao ulikuwa umesikika na nimeshauwasilisha. Kazi yangu ikakuwa ni kwamba tuposti hivi kwamba watu wapate taarifa, kwa maana ni habari inayosemwa, na kama inayosemwa, kazi yetu sisi waandishi wa habari ni kile kinachosemwa ndio tunawapelekea watu habari, tunaangalia ipi ambayo itauza. Kwa hiyo kilichoendelea ni kwamba kweli kichwa changu cha habari nikaa nimeandika, je, ni kweli mzee Baruti ndo ameua? Nafikiri kitu kama hicho, au nilikuwa nimeandika kwamba mzee Baruti ndiye aliyeua mtoto. Bana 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 bana. Kilichoendelea pale, inawezekana, inaonekana kwamba mzee wangu yeye aliposoma hiyo kichwa cha habari hakuonaga question mark. Yaani hakuonaga ile question mark, ile alama ya swali ambayo inatakiwa aone kwamba hii kichwa cha habari ilikuwa ni swali hivi kwamba ndo aende afuatilie video aisikilize nzima nzima. The next day nikawa nimepigiwa simu. Hapo baada ya ile interview kuifanya, nilikuwa nimepanga kwamba hapa kinachotakiwa kufuatia sasa ni kwamba natakiwa nimtafute mzee Baruti, nimuulize bane, hizi habari ambazo zinaendelea kusikia kwamba bwana wewe ndio umeua, kwa nini wewe ndio unatajwa kwamba bwana wewe ndio umeua? Sasa mzee kesho akawa amenipigia simu. Alivyonipigia simu akawa yupo kwenye hasira kabisa. No, sikumbuki kwamba alinipigia simu. Nafikiri alinipigia simu huku tayari akiwa ameshamuunganisha Bonane, yule my brother ambaye alinani. Kama sio hivyo basi itakuwa ni mimi ndo nilimuunganishaga Bonane. Yaani inawezekana kati ya mimi au yeye kuna mmoja ambaye alimuunganisha. Ni vitu kidogo vya nafikiri miaka miwili saizi kuelekea miaka mitatu imepita. Kwa hiyo kumbukumbu langu haliwezi likaendelea kuwa vile vile kama vile labda ni tukio ambalo limetokea muda huu. So katika mazungumzo yetu kama kawaida, simu imepigwa nikiwa nipo studio, na nimeshasema kwenye kesi zote ambazo zinahusiana na hilo tukio natakiwa ni rekodi. Na nilijikuta kwamba nina sababu nyingi za kumrekodi, kwa sababu kwanza huyu mzee ni mlengwa. Na kama ni mlengwa basi akikurupuka kuongea pointi zozote zile zitanisaidia kwa ajili ya kupeleka kwenye mitandao. Lakini mwanzo kabisa nikiri tena waziwazi, je, nilipokuwa naanza kuingia kwenye haya mambo, lengo langu lilikuwa ni kutaka kumchoma mzee au kumuumiza mzee? Je, nilikuwa nimeenda niko na bias kwamba bana nimeshaelekea upande? Hapana. Zaidi ya kwamba nilikuwa nimesema hivi, kama huyu mzee ameua, tukianza kuongeongea haya mambo yatawekwa wazi, kwa maana leo kwako, kesho kwangu. Lakini kama huyu mzee hajaua, basi asiendelee kuzingiziwa vitu ambavyo havimuhusu. Kwa maana haya wakati mwingine unapoyapuuzia yanakuwa mazito, yanakuwa mazito, yanakuwa mazito. Hiyo ndio ilikuwa pointi yangu. Kwa hiyo kwenye mazungumzo ambayo tulikuwa tunaongea siku ile, mzee akawa na vitisho vingi sana, nitawapelekeni polisi, sijui nini, vitu kama hivyo. Unaelewa? Lakini sasa katika mazungumzo, Bona naye akawa anaonekana kwamba anamuogopa sana mzee. Akawa anaongea lugha ya kujitisha sana, tofauti na ile ambayo labda anatakiwa asimame kama kiongozi. Mimi nikawa nimesema hii deal sasa vipi? Bona naye pia akawa anachangia kusema kwamba eti bana tufute hiyo video. Sasa naifutaje video ambayo imeshaenda kwenye mitandao ya kijamii na wakati ndio hivyo topic ambayo inazungumzwa? Ikabidi nini, nikasema okay sawa. Kwa sababu nyote mnaendelea kuning'ang'ania kwamba tufute video, basi inabidi watu tena wasikie kwamba bana ninyi mlinifuata mkaniambia tufute video hivi kwamba tuone je, watu watapenda tufute video? I say. Lakini katika mazungumzo yetu pia sehemu za mwisho Hizi sehemu za mwisho waga najikutaga yani na maindia kweli, yani Bonane mpaka kesho. Yani kila nikisikiliza ile interview alafu ikifika kwenye hiyo topic waga najikuta na mind sana Bonane, kwa maana aliniongezeaga kazi nzito sana kuliko kunipunguzia kazi. Katika mazungumzo yetu ilifika muda nikamuuliza mzee, lakini kwa nini wanazungumza kwamba bana wewe ndio umeua? Mzee akaanza kutaka kunipatia story. Akaanza kuniambia, sikiliza Elvis, unajua bana hivi vitu vya familia viko hivi. Akataka kuanza kuzungumza, Bonane akamkata. Bonane wewe, Bonane wewe, kila siku nikikumbuka Bonane wewe ulinikosesha hadi ulinipitisha tonge mdomoni hivi, ulinipitisha tonge mdomoni. Akamwambia, akaongea kwa kilugha vile kwa kumuomba, achana na hivyo, achana na hivyo. Basi akawa ameniahidi basi kwamba akitulia, kwa sababu aliniambia kama sijui alikuwa anaenda kwenye benki, mzee Baruti yule, kama alikuwa anaenda kwenye benki, akimalizana na benki basi atanipigia simu hivi kwamba tuongee. Na kwambia baada ya mazungumzo nilimpigia simu mzee, nilipiga masimu katika nyakati tofauti tofauti, hakunipokea simu. Sasa alivyokuwa hajanipokea simu nikaona bana, mbona tayari nina kitu hapa mezani. Kwa hiyo nifanye nini? Ngoja niruke nayo hii moja hivi kwamba tukutane huko mbele ya safari. I say nikawa nimerusha hiyo. Nilivyorusha hiyo, kuliko kumaliza tatizo nikawa nimeongeza tena tatizo kuwa kubwa kwa upande wa mzee Baruti, sio kwa upande wa wengine. Kwa upande wa mzee Baruti ikakuwa tatizo mwendelezo. Lakini pia siku ile vile vile walinipigia simu hata na nani na watoto wake, wakawa na foka sana, wakawa na foka, wananitukana ovyo ovyo. Na vyote pia nikawa nimepost, tuende navyo. Unaelewa? Kwa hiyo mada ikaendelea kuwa nzito kwa sababu huku bado tukiwa na topic moja tu mezani. Aliyemuua huyu mtoto ni nani? Bana, michezo ilikuwa nyingi sana kipindi kile. Bonane alikuwa patani pia na mzee wangu mmoja hivi ambaye ni Akolo. Walikuwa wapatani. Kwa hiyo topic zilikuwa nyingi pale kwenye msiba, polisi wakawa wamekuja wakawapeleka kwenye mahakama, kwenye court. So yani bado tuko kwa hili la mtoto, hili lingine sijui la mapolisi kuja kushikana watu kuwapeleka sijui wapi polisi. Yakawa mazito, ikabidi nini? Hili kwa muda kidogo unaliacha hili, unagusa hili la polisi sijui nini. Mwendelezo ukawa yani ni topic kabisa kila siku. Video zilikuwa zina watazamaji wengi lakini zilivuma kama upepo. Hapa Boise yani ilikuwa ni naambiwa kwamba kuna watu walikuwa wanaikaa chini wakiwa wanafuatilia tu hizi taarifa kwamba hizi taarifa zinaendaje, zinafikaje, zinaelekea wapi. Ndio ilikuwa mada ambayo yani iligusa sana watu. Bana, kufupisha story, kumbe mzee Baruti hivi vitu viliendelea kumpanikisha sana. Na vilivyozidi kumpanikisha zaidi, option pekee aliyoiona yeye ni kwamba ni ya kwenda kufanya lonyeke. Wabembe, nafikiri ndugu zangu Wabembe mnaelewa neno lonyeke, lakini kwa wale msiojua, lonyeke ni kama vile yani ni utaratibu fulani ambao unaenda kwa mfumo, alafu inafanyika mbinu fulani hivi kwamba kumtambua nani mbaya wa tukio. Sasa kwenye ile lonyeke ikawa inataja yani nani alienda, mzee Baruti ameandaa na watu wake kama sijui waganga wake, kitu kama hicho, wakawa wanafanya. Na katika ile audio, kwa maana inaonekana ni lonyeke, alafu walikuwa wanarekodi wenyewe. Kwenye ile audio haikutaja ye mzee Baruti na haikutaja wanafamilia, badala yake ilitaja majina mengine mengine sana hivi ya watu ambao hatuwajui. Kwa hiyo watu audio wakanifikishia. Audio walinifikishia namna gani? Kulikuwa kuna kundi la wamama kwenye WhatsApp, group la WhatsApp la wamama. Kuna wamama hapa wanaandaa masherehe ya nani ya masherehe Le 8 Mars na kadhalika, siku ya wamama, sijui vitu kama hivyo wanafanya masherehe vile, you know. So kwenye ile group wanakuwa wanatumiana ma audio vitu kama hivyo. Sasa mke wa Baruti akawa ametuma ile audio kwenye group, ile group la wamama. Na kipindi kile nilikuwa nimeshawatengenezea discipline fulani ya kujikuta hata wenyewe wamama walikuwa wameshaanza kuogopa kutuma ma-audio kwa sababu ya kufikiria kwamba wakituma audio ikinifikia mimi, kesho wanaisikia kwenye YouTube, wanaisikia in public, na wakisikia kwenye public nitaipitisha vile jinsi ninavyoweza kwenye comment, vile naweka comment comment comment. Kwa hiyo watu walikuwa wameshatakua wastaarabu kabisa kwa kutumia tumiana ma audio.
Sasa yule mama alipotuma ile audio, tafsiri yangu mimi ya moja kwa moja ni kwamba alikuwa ameituma kwa lengo la kusema kwamba nitaipata. Na ni kweli nilipoipata nikasema yes, hii hapa ndo topic ya kuongea. So nikawauliza wanafamilia ambao wamefiwa, bana, hilo nyeke mlihusika? Wakaniambia hatukuhusika kwenye hilo nyeke. Kwa hiyo huyu hapa ameenda kivyake tu. Kama kivyake, so hii hapa ina uzito gani? Akaniambia hamna uzito wowote. Kwa maana kama ilikuwa ni swala hilo ilibidi sasa sote tukua pamoja ndo twende. Sasa yeye anavyoenda kwa sababu ya kujiosha, well, just it is what it is. Ametaka ajioshe mwenyewe, ila sioni kama kuna cha kujiosha pale. Hili ndo comment ya wanafamilia. Na mimi nikaileta in public vile vile kwa kumuonesha bana, hilo nyeke ni kweli haikutaji wewe, lakini ni kama vile umepanic, ulitakiwa take break. Na nikamwambia hivi hivi kweli bana, take time, urelax, hivi kwamba uifuatilie vitu kiutu uzima zaidi, usipelekeshwe pelekeshwe na upepo, kwa sababu vitu vinaenda bu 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 bu. Nafikiri haya maneno yote yalikuwa yanaendelea kumchoma sana mzee wangu kuliko kumsaidia, lakini ndio ilikuwa ni ukweli, kwa sababu wanafamilia walilalamika kwamba kwa nini umeenda kwenye lonyeke mwenyewe pasina kushirikiana na wanafamilia. Basi wanafamilia baadaye wakaja wakanifuata wakaniambia, sikiliza, tuachane kwanza na hii kesi mpaka mtoto azikwe, alafu ndo tutakuja kuzungumza. Nikamwambia hamna shida. Baada ya pale kweli walipo mazishi ilivyofanyika, kwa kuepusha hivi kwamba nisiwe gumzo au nisiwe kituko, hata kwenye mazishi sikuendaga. Mimi kama mimi sikuendaga kwa sababu tayari ilikuwa imeshaleta mtafaruku, watu wote wanakuwa na mitazamo tofauti, wakawa wanahisi kwamba labda siku ile ya mazishi ndio mimi nitakuwepo pale, lakini nilijificha nikaikaa mbali kidogo kwa sababu tu ya kuepusha kwamba nisilete drama kwa mtoto kipindi ambacho ndio hivyo wanampumzisha. Sikutaka sana kuhusika kwenye drama, licha kwa siku ile pia kulikuwa madrama mengi ambayo yalihusika, mara sijui mwenyekiti anataka kukataliwa, sijui asiongee, mara sijui nini bona ne. Kuna kwa sababu ilikuwa ni kwamba wameshajigawa, kuna ambao walikuwa wanamtambua yeye kama ni mwenyekiti na kuna wengine walikuwa hawamtambui kama ni mwenyekiti kwa kesi zao ambazo niliwahi kuzikava pia kwenye Red Pro Media hapa, mambo ya gari na kadhalika. So mazishi baada ya kuisha, ikabidi nikamuita hapa Amsi Wilonja. Alikuja hapa kwenye Red Pro Media, kwenye studio zetu za Red Pro Media, akaja kwa ajili ya kuzungumza. Ni kweli kwamba mzee aliongea almost everything ambayo tulitakiwa kujua. Kwanza tulianza tukio, tulienda mpaka kule Mirathon ambako mtoto ndo alikufia. Tulienda tukaona ziwa, nikarusha drone camera pale, kwa maana ndo hivyo vifaa vyetu kwenye Red Pro Media tunavyo. Tulirusha drone, tukaangalia mazingira yote jinsi ilivyokuwa, akanionyesha mpaka mtoto kwenye alikuwa anacheza nini, vyote tulivyopost kwenye YouTube. Kama hujapata nafasi ya kuviona, rudi nyuma kwenye story 2004 uandike. Sasa nafikiri ukiandika tu sijui mzee Baruti, mtoto nini, nafikiri vitakuja Red Pro Media. Usisahau kumalizia na Red Pro Media. Nafikiri vitakuja kuja vitu vingi sana vya kipindi kile. Kwa hiyo baadaye tukakuja kwenye studio tukamuuliza maswali mengi sana. Tukawa tumemaliza hiyo mada, na kweli tulimaliza hiyo mada, tukawa tumefunga hiyo mada. Tukamwambia basi watu bana, hii ndio kile ambacho kimezungumzwa, na conclusion ya mazungumzo ni kama vile tu familia ilikuwa imesema kwamba tumemwachia Mungu. Yaani ndio naweza nikasema tu hivyo. Conclusion ya mazungumzo ilikuwa ni kwamba familia ya baba ilisema ni kama vile tumemwachia Mungu. Aya. Lakini upande wangu mimi pia, upande wangu familia ilikuwa imenijia juu mno, especially wazazi wangu walikuwa wananijia juu sana kuniambia natakiwa niachane na hivyo vitu, niachane na hivi vitu vinawaletea stress, vinawagombanisha na watu, vinawafanya washotoe vidole nini. Kweli nilipata wakati mgumu sana kudili na hivi vitu. Nilikuwa na pressure almost every day, kwa sababu kesi yenyewe nilikuwa na uwezo wa kuimudu, ila tatizo wanafamilia wangu ambao nawaheshimu na kuwapenda wanaponijia, alafu kusimpana nao, kupingana kidogo nao, aise, ilikuwa inanipa wakati mgumu sana, kwa sababu nilikuwa najiahidi kwamba sitaki kupingana na mzee wangu, lakini mbona hili swala ni kama vile natakiwa nimkazie. Kusema kweli nilipata wakati mgumu sana, sio kwa sababu ya kesi ilivyokuwa, badala yake kwa sababu ya wanafamilia waliweka pressure kubwa sana, na ile yote ni kwa sababu ya kunisihi kwamba natakiwa niendelee kujitahidi sana kuwa sawa na watu. Na ni kweli hizi kesi zilikuwa zinaniongezea maadui, kwa sababu watu wangu wa Boise ni kama vile walikuwa wanachezeshwa mchezo ambao hawajaujua. Yaani ni kama vile wimbo fulani nimewaletea, wanaanza kujiuliza tunacheza dance gani? Tunacheza Kiriwasesa au tunacheza Baba Levo style?
Yaani ilikuwa inawachanganya. Kwa hiyo nikawa nashauriwa kwamba niachane na hivyo vitu. Niachane na hivyo vitu, niachane na hivyo vitu. Na baada ya pale kweli nikaamua kuachana na hivyo vitu. Kwa hiyo baada ya pale mzee akawa amenifuata. Mzee wangu akawa amenifuata. Akanambia ushatengeneza mahusiano yako mazuri wewe pamoja na nani na mzee Baruti. Nikamwambia basi kuna cha kutengeneza pale. Akanambia ya unatakiwa utengeneze kwa sababu katika namna moja au nyingine bado itakuwa amekwazika, na wewe kama Mkristo unatakiwa ujitahidi kuwa sawa na watu wako, especially yule ni mtu ambaye mliwahi kuwa sawa. Kweli yale maneno yakawa yameniingia na nikasema of course sitaki kuendelea kupingana pingana na mzee wangu, na kati hawa ni watu wenye hekima zao pia. Ngoja nitengeneze na mzee wangu Baruti hivi kwamba tuwe sawa, you know? 24 ilikuwa Novemba tarehe 27. Tarehe 27. Majira ilikuwa ni saa 7 na dakika 18 za usiku. Nikawa nimemtumia message mzee wangu kwenye Facebook, kwenye Messenger. Si kwamba nilikuwa sina namba yake, lakini nilikuwa kipindi hicho nilikuwa nampigia, ninaona namba haipiti, namba haipiti, nikahisi kwamba labda huyu mtu atakuwa ameniblock. Kwa hiyo nikaona njia sehemu pekee ambako bado ananiruhusu bado niendelee kuwa na mawasiliano naye ilikuwa ni wapi? Facebook. Kwa hiyo nikawa nimemtumia message mzee. Nikawa nimemwandikia kwamba mzee wangu, najua bado utakuwa na hasira nyingi dhidi yangu, ila naomba msamaha kwa makosa yote niliyokosea. Nia yangu ilikuwa njema kwenye media, ila wengi walitafsiri vibaya. Lengo haikuwa ili kukuchoma, ila kukuchomoa. Tena nikaandika hivi kwamba lengo haikuwa ili kukuchoma, ila kukuchomoa. Elvis unayemjua miaka kibao iliyopita ndo yule yule. Nikiri wazi kuwa na kuheshimu na nakupenda sana mzee wangu. Asante na usiku mwema. Ndio message ambayo nilikuwa nimemwandikia hiyo 2024. Bana, hiyo message haikujibiwaga mpaka leo hii. Lakini kilichoendelea baada ya hapo ni kwamba hii message akaenda kuipeleka kwa wanafamilia wake. Akaenda kuipeleka kwa watoto wake. Inawezekana katika kuipeleka aliwaonesha kwamba bana, ona sasa kile ambacho huyu pumbavu anaanza kukifanya, anaanza kujiletisha kwangu sasa kutaka kutengeneza na mimi. Why nimesema hivi? Ni kwa sababu baada ya pale watoto wake walianza kuposti. Walianza kuposti. Mmoja wao ni binti anayeitwa Yvonne. Huyu Yvonne nitakuja naye kumzungumzia huko mbele kwa sababu ndio pia ana story ndefu sana. Yvonne akawa anaposti hii message, alafu anasindikiza na maneno makali, maneno ya dharau, maneno ya kejeli. Lakini mimi nilipokuwa napewa hizi taarifa, nikaja kujiambia kwamba je, kuna haja ya kumjibu? Nikaona hapana, hakuna haja ya kumjibu. Kwa sababu gani? Moja, nilimaanisha kweli nilipomwomba mzee msamaha, nilikuwa nimemaanisha kutoka moyoni kwamba naomba msamaha. Ile ilikuwa ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni kwa sababu nilielewa kwamba bana nilimkera, licha kuwa ndo hivyo, halinielewa tofauti na malengo yangu ambayo nilikuwa nayo kwenye media. Kwa hiyo kama nilimkosea, anisamee. Nikawa nimemwomba msamaha. Na sababu ya pili, sababu ya tatu ambayo ni muhimu zaidi, ni mtu ambaye namheshimu. Na mpaka leo hii bado namheshimu huyu mzee wangu. Ni mtu ambaye namheshimu, kwa hiyo ilibidi nini nikae naye kusema kwamba nitengeneze mahusiano mazuri, tuendelee kuwa pamoja naye. Na heshima yangu haikutoka in the middle of nowhere. Ni mtu ambaye tumejuana toka amefika Marekani. Hapa tulipo IRC au haya mashirika ambayo yamekuwa wakiwapokea wapya, wamekuwa na utaratibu kwamba sometimes wakiwapokea watu wanaweza kuwapeleka kwenye hoteli au wanaweza kuwapeleka kwenye nyumba za watu. Na nyumba za watu ni endapo labda utakuwa na space, unaweza ukampokea mtu huku wakiwa wanamtafutia makazi ya labda wakiwa wanamtafutia apartment kwenye ataenda kuikaa. Kwa hiyo moja ya familia ambazo mzazi wangu au wazazi wangu waliwahi kuzipokea ilikuwa ni familia ya Mzee Baruti wakiwa bado wanatoka Afrika. Na tuliwapokea tuliishi vizuri sana. Tuliishi vizuri na ndipo pale mimi na mzee tukakuwa marafiki, tukakuwa na ukaribu. Kuanzia kipindi kile tukakuwa na ukaribu fulani kwa sababu alijikuta pia ni mtu ambaye anapenda sana vitu vya teknolojia hivi vya media, vya nini, vya studio, na mimi ndo huko nipo. Kwa hiyo tulifikia kupendana sana na mpaka akanipatiaga flash fulani hivi ambao mpaka leo bado ninayo. Nikitafuta tu kwenye maktaba yangu nitaiona.
Akanipatiaga flash fulani hivi, ni adapter fulani ambayo nilikuwa nikiitumia naweka ma SD card na kadhalika. Ilikuwa nzuri sana, ilikuwa inanisaidia sana kipindi kile. Kwa hiyo tulikuwa that close, na heshima. Hata baadaye pale akakuja kuwa na maisha yake, ndio hivyo akahama, akaenda kuwa na himaya yake. Lakini bado tulikuwa tunaheshimiana, si kwa kupishana eti bana tunaweza tukazungumziana vibaya. Kwa hiyo ndio ukaribu wetu ulikuwepo kule. Kwa hiyo nilipokuwa nimesema kwamba nitengeneze mahusiano mimi na yeye, haikukuwa only kwa sababu mzee ameniambia, lakini of course mzee wangu ilikuwa ni moja pia ya sababu, lakini pia kikubwa zaidi na mimi pia moyo wangu ulijisikia kufanya vile. Kwa hiyo alipoitumikisha kwa ajili ya kuni mock down, kwa kutumia pia watoto wake kwamba wane wananizalilisha au labda kwa kuposti watu, nikasema ana haki pia, kwa maana kuomba msamaha ni hatua moja, lakini kusamehewa kwa yule ambaye ulimuomba msamaha ni hiari yake, aidha akubali msamaha au asikubali msamaha. Nikaitake it is what it is. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Sasa mwaka ukawa umepita, almost mwaka ukawa umepita, almost mwaka ukawa umepita. Niliendelea kumfuatilia huyu mzee. Why niliendelea kumfuatilia? Kwa sababu moja, alikataa kukubali msamaha wangu. Kwa alipokataa kukubali msamaha wangu, nikaendelea kumfuatilia. Lakini pili, ni pale ambako niliambiwa kwamba bana mzee alikuwa na hasira sana kiasi kwamba alikuwa yupo razi kutaka kufanyia kitu kibaya, lakini alijizuia tu kwa sababu alikumbuka wema ambao familia yako iliyo kumtendea kipindi anafika Marekani. Ndo alijizuia. Nikasema sasa hapo kumbe mzee alikuwa amefika mbali aisee, mpaka kuwekeana viapo hivyo. Kwa alipoizungumza kwa watu, mimi nikaichukua kama na mimi natakiwa niwe makini, hata kama siwezi kuwa na nguvu ya kupambana naye kwa nguvu yake alionayo yeye, lakini well natakiwa niwe makini, na kwa kwangu makini ni kuhakikisha kwamba naendelea kumfuatilia kabisa. Na kazi ya kumfuatilia mtu naiweza, kwa maana ndio hivyo nilipokuwa nafanya kazi za media, nilikuwa nahakikisha especially kipindi kile ambacho nilikuwa na deal na vitu vya nyumbani hapa Boise, ilikuwa inabidi nifuatilie kesi za watu, tena zilikuwa zinani stress sana, lakini well ndio nilikuwa kipindi kile nilikuwa kwenye hiyo moment bado najitafuta tafuta. Kwa hiyo nina siri nyingi sana za watu, nazijua nyingi, kama vile inavyowezekana na watu pia wanajua siri zangu nyingi. Lakini ndio hivyo, mimi kwangu ilikuwa ni ajira. Labda kwa mtu mwingine unaifanya kama vile sijui ya unajifurahisha, lakini kwangu mimi ilikuwa ni ajira, na kama ilikuwa ni ajira ilikuwa must nifuatilie vitu vya watu. Kwa hiyo lengo la kuendelea kumfuatilia zaidi ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bana mzee akirusha bomu nijue basi hata kuipokea hivi kwamba niangalie bana jinsi nitakavyojiprotect. Si kwa ajili ya kumrudishia, lakini nisikue kama vile mtu tu ama niko cool kwamba kesi iliisha. Na wakati ndio hivyo nimeshasikia mzee wangu kwanza hajapenda kunisamehe, hajarudisha kwamba bana kijana wangu basi nimekusamehe, we cool. Haikuenda vile. Kwa hiyo basi kufupisha story kuwa short. Message ya pili ilikuwa ni mwaka jana, mwaka jana. Message ya pili nikawa nimemtumia tena mzee mwaka jana, ambao ni Oktoba tarehe 15, 2025, saa 9 na dakika 54 za usiku. Yaani mimi hata hii kipindi hapa natengeneza ikiwa ni saa 9 na dakika 17 za usiku. So you see, na to be honest, nimekuja, nimetoka safarini, nikasema tu kwamba nitengeneze kipindi na tena nitengeneze hapa alafu niondoke, maanake bado nina safari natakiwa niende somewhere else. Kwa hiyo na kwa kuwa nipo busy busy hivi na katika hali ya kujitafuta tafuta, maanake ukikaa sehemu utajikuta ndio hivyo unakuwa homeless, na hatutaki kuwa homeless, hatutaki bado kuwa homeless, tunataka tupambane na maisha. So hizi kesi hizi ndio maana hata kwa kitendo tu cha kuacha zangu nizungumzie mambo yangu ya Congo, alafu ni focus na familia, mambo ya nyumbani hapa. I say hii time hata naisikitikia, lakini ndio hivyo. Ndio maana natakiwa nisambue sana hivi kwamba nimalize tu yote, yaani ayamalize yote leo. Nikawa nimemtumia message Oktoba tarehe 15, nikawa nimesema mzee wangu, unaendeleaje huko? Siku nyingi sana sijakuona. Ni matumaini upo salama. Nilisikia ulikuwa unaumwa. Pole sana mzee wangu. Huku nikitegemea kwamba si ni miaka sasa ishapita, labda mzee kidogo ataniregezea. Akaendelea kunikazia vile vile. Akaendelea kunikazia.
Nilivyoona mzee anaendelea kunikazia, nikasema huyu inawezekana ashagaamua. Na kama ashagaamua, basi na mimi nataka nikubali matokeo kwamba kuna wale watu ambao mliwahi kuwa sawa na inaweza kafike muda kwamba msiwe sawa. Kwa kama msiwe sawa, basi iende vile jinsi ilivyo. Sasa basi, kesi tukawa tumemaliza, tukawa tumeshagamaliza. Kilichofuatia sasa ni hizi audio ambazo sasa ndo nataka nikuplay nazo uzisikilize. Nilitaka kidogo nikueleweshe kesi jinsi ilivyoanza hivi kwamba uje uelewe mambo yalivyokuwa. Hizi audio zinazungumza vitu vingi sana. Lakini sasa huyu Yvonne amekuwa akizitumia hizi audio kuonesha ushindi kwenye familia yao. Yaani anazitumia kama ishara ya ushindi kwamba wameshinda wao. Na akawa ameposti kwenye mitandao ya kijamii one of the video ambayo niliwahi kuzungumzia kuhusiana na baba yake. Alafu akawa amesema let's go back 2024. Ndio ilikuwa ya kwanza hiyo kwamba let's go back 2024. Hapa naona kuna comment ambayo inasema huyu Sandrine 123 anasema ni mzee Baruti ndiye aliyemuua huyu mtoto, hakuna mwingine. Huyu mzee uchawi wake anauletaga hadi huku, arudishe mtoto wa watu, anajua alipombeba. Ndo Sandrine akawa amepost. Sasa yeye ameposti na akaelekeza na hii comment. Why? Kwa sababu ya audio ambazo mama mtoto amekuja kuziongea. Unaelewa? Posti ya kwanza hiyo. Lakini posti ya pili akawa amesema kwamba eti aya, mwambieni ule dolphin. Alafu akawa ameposti pale picha ya samaki yule dolphin ambaye ndio hivyo ni kinene fulani ambacho hakina mwelekeo, hakina formula. Mwambieni huyo dolphin wenu hizo voice note nazo aposti, maana alivorangua. Oh, okay, yeah. Alivorangua kesi. I mean actually aliandika kasi. Alivorangua kasi alifikiri itakuwa rahisi kama lile tumbo lake ambalo linaficha kiuno, shenzi kabisa. Alafu akasema akati afu anajiita baba wa familia, nyoko zako. Alafu hapa akaendelea, wewe ulisema eti ulikuwa unataka amani. Aya, kama wewe mwanaume kweli, tamba tukuone. Akawa ameposti vile. Alafu akawa ameposti posti ya tatu akasema us laughing at those group chats zilizo created for us cause we were the main topic back in 2024. Akawa ameposti vile. Kwa hiyo sijui ni kwa, ngoja nikualike alafu ndo nije sasa nishushe kidogo bomo mbili tatu tu kidogo kwa huyu binti. Nikualike basi hivi kwamba uzisikilize zile audio ambazo amesema kwamba tuposti sasa na hizi nazo pia. Karibu sana.
Red Pro Media, sauti ya kweli katika giza. Red Pro Media, the voice that shines through the noise. Habari tunazotoa ni safi, hazina hila. Every story we deliver is honest and real. Tunasema ukweli bila woga wala upendeleo. No fear, no bias, just truth you can feel. Sikiliza Red Pro Media, moyo unaguswa. Listen to Red Pro Media, your heart will respond. Habari za uhakika zinajenga matumaini. Reliable news that restores hope again. Usibadilishe kituo, baki nasi milele. Stay right here, don't change the station.
Connects the people to the truth. Tunagusa mioyo, si masikio tu. We touch your soul, not just your ears. Wakati dunia inachanganyikiwa, sisi tupo. When the world feels lost, we stand firm. Red Pro Media haipotoshi, inaongoza. Red Pro Media doesn't mislead, it leads. Ah. Sikiliza Red Pro Media, usikate tamaa. Keep listening to Red Pro Media, never give up. Habari ni nuru, nasi ni taa. The news is the light, and we are the flame. Taratibu matumaini, Red Pro Media. Habari za kuamini, Red Pro Media. The media you can trust, Red Pro Media. Boss Elvis, mzalendo wa